Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, mambo vipi? Tumezoea kuona mastaa mbalimbali wa muziki wakiulizagwa maswali kwenye interview kwamba wewe bei yako ya mwisho kununua kiatu, let's say mfano kiatu, wengi wao tunaonaga huaga waendi sana chini ya 300,000, yani chini ya fedha za Kitanzania 300,000. Wewe huaga unanunua vitu vyako chini ya, yani hapo mwisho kabisa huwezi kuvuka hapo ni shingapi? Mi binafsi niseme huaga nanunua vitu ambavyo nimeridhika navyo, ya kitu ambacho mi nikikipenda basi lazima nisanuke nacho, haijalishi kinatoka Kariakoo au wapi. Kuna wasanii wengine waga wanunui bidhaa au mavazi ya Kariakoo. Bana, mi sijui, lakini kwambie penzi la Harmonize na mpenzi wake Sara bado ni moto, bado ni fire, tena ni moto wa kuotea mbali, wa kuotea mbali. Unaambiwa maisha ambayo mshikaji huyu anaishi na mpenzi wake ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kuyamudu, au ni kwa sababu yupo na mzungu. Ukiwa na Mwafrika pengine hauwezi kuishi maisha ya namna hiyo ya juu sana. Tumeona mabata nini, wanakula sana bata washikaji of course. Na safari ya Sara ya kumuonesha Harmonize ni kwa namna gani anampenda, tumeona amekuwa kiben ben sana maeneo mbalimbali naye Harmonize, na unaambiwa hata ile saa ambayo amemnunulia ambayo imeleta gumzo sana mitandaoni, ile saa ni ya bei ghali kinoma, ni ya bei kubwa sana. Sasa mchongo wenyewe ulikuwa ni pale katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize _tz_tz, aliweka kipande kifupi cha video kinachoonyesha saa hiyo na kumshukuru Sara kwa zawadi kama hiyo na kuwataka wanaohitaji kujua gharama yake kuitafuta mtandaoni. Yani yeye hakutaka kuwaweka wazi kwamba hii saa ina gharama kiasi kadhaa, so akahitaji wabongo wale ambao wanahitaji kujua gharama ya saa hiyo waingie kwenye Google waangalie, wa Google hiyo saa. Sasa ni saa aina gani hiyo aliyozawadiwa Harmonize? Inajulikana kwa jina la Patek Philippe. And of course ni saa kubwa sana. Unaambiwa saa hiyo ukicheki kwenye Google inaonekana kuuzwa kati ya dola za Kimarekani 78,999 hadi 119,999. Hizo ni dola tu za Kimarekani ambao ni sawa na fedha za Kitanzania zaidi ya milioni 6. Lakini ukijaribu kuangalia maisha ya Harmonize pamoja na Sara ni maisha ambayo yamekuwa ya kifahari sana. So baadhi ya washikaji mtaani wanafananisha kwamba maisha ya Harmonize na Zari pamoja naye Diamond walikuwa wakiishi pengine yanaendana, lakini hata kama Harmonize haishi maisha kama bosi wake Diamond, tunakumbuka begi moja ambao Diamond aliwahi kuiweka hadharani, begi moja hivi ya Zari ilikuja kugharimu kama zaidi ya milioni 5 hivi, lakini bado haifikii hii saa ya Harmonize ambayo alipewa na mpenzi wake. Sasa Harmonize ameipost kwenye Instagram, akawa anaonyesha kipande kifupi cha video anayezungusha zungusha hivi, inang'ang'aa hivi, design kama gold fulani hivi, na kuandika caption inayosema put some respect on it, akaweka emoji za shukrani, thanks baby Sara _tz, akaweka emoji nyeusi ya love, and then akaandika Google the price, igoogle kuangalia thamani yake ni ya shingapi. Lakini mi nadhani ni maamuzi tu ya mtu mwenyewe kuishi maisha ambayo anayataka, si kwa maana kwamba bosi wangu haishi maisha haya. Ni matumizi yako tu ya fedha na nidhamu yako ambayo unaweza kuiweka katika mipangilio na matumizi yako ya kila siku. So mimi nikuulize mchongo mmoja ambao ni vyema ukidondosha maoni yako chini ya video hii. Hivi Harmonize anaweza kufikia bata au maisha ambayo anaishi Diamond, ukikompea pia maisha ambayo Diamond alikuwa anaishi na Zari the Boss Lady? Mimi naitwa Madi Rashid, asante kwa kutazama.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.